Kwa hivi sasa bwana, ndani ya Yanga naweza kusema kwamba makocha huenda wakawa na kazi rahisi sana. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kutoa maelekezo au baada ya kuweza kutoa maagizo wanapokuwa wako kwenye mazoezi, kinachofuata ni kwenda kutekeleza kwenye michezo ya ushindani yale ambayo wanakuwa wanaelekezwa. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba benchi la ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga wamekuja na program maalum kabisa kwa ajili ya kupachika mabao, na programu hii itakuwa ni maalum kabisa pia kwa washambuliaji ama nafasi ya mbele ndani ya kikosi cha Yanga. Na unapozungumzia eneo la ushambuliaji, maana yake ni kwamba ndilo eneo ambalo linaweza kuweza kuzalisha mabao, ndio eneo ambalo linaweza kuweza kufanya timu ikapata matokeo ya ushindi. Kama una safu mbovu au safu butu ya ushambuliaji, maana yake ni kwamba ni ngumu sana kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Sasa benchi la ufundi la Yanga wamekuja na mbinu nyingine na program tofauti kabisa kuweza kufundisha ama kuona namna gani ambavyo timu inaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Liko vipi vipi, na wapo ambao wametajwa hapa kukaziwa zaidi au kuongezewa majukumu yale ambayo yalikuwa nayo mwanzo, sasa hivi yameongezeka zaidi. Karibu sana, kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na mimi niko tayari kila siku au muda wote kuweza kukujuza na kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sawa, sasa kwa hivi sasa miongoni mwa kitu ambacho Yanga wanatamba nacho ni kwamba wana kikosi bora. Ndivyo ambavyo wanasema, hilo ni moja. Lakini pili, wanasema wana kikosi kipana, yani hawana wasiwasi akikosekana mtu mmoja kwamba mambo hayataenda. Wana uhakika kwamba akikosekana huyu anaingia ni bora zaidi, au anaingia analingana kiwango, au wanatofautiana vitu vichache sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanajivunia hasa kwa upande wa benchi la ufundi. Sasa kocha mkuu Nasreddine Nabi amekiri kuwa ni kweli safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na washambuliaji Fiston Mayele pamoja na Heritier Makambo imekuwa na tatizo la kukosa umakini na kupoteza nafasi nyingi za wazi, na kuahidi sasa kuandalia ama imeanzishwa program maalum ya kuhakikisha kwamba wanafunga mabao mengi zaidi. Na aliwahi kusema, alikuwa ni Emmanuel Amunike wakati fulani alizungumza na kusema kwamba miongoni mwa timu ambayo ukienda mazoezini unakuta wanafundishwa namna ya kufunga, alitaja Simba. Nakumbuka ilileta mjadala sana hiyo mada au huo mjadala ulikuwa mkubwa sana mara baada ya kipindi kile Emmanuel Amunike akiwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa alizungumza hilo na kusema kwamba Simba ndio miongoni mwa klabu ambayo alitembelea kwenye mazoezi akakuta wanafundishwa namna ya kufunga. Sasa Yanga benchi la ufundi wamekuja na hiyo program, na lengo ni kuweza kupachika mabao mengi zaidi kwenye kila mchezo ambao wanaucheza. Na michezo miwili ambayo walianza walipata matokeo ya ushindi na walifanya vizuri na wamepiga mpira mwingi sana. Wengi wamesifia Yanga kwa namna ambavyo imeanza kwa msimu huu, na ushindi huu ambao ulionekana kuwa na shida katika safu ya ushambuliaji, ambapo katika michezo hiyo Simba ulianzia kwenye mchezo wa Simba, lakini pia mchezo dhidi yao na Kagera pamoja na mchezo dhidi yao na Geita Gold wamefunga mabao matatu tu, moja kwenye kila mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni idadi ndogo, ila alama tatu ni muhimu sana, waliweza kuweza kuondoka nazo. Sasa tunataka ule udambwi wa mabao mengi, mabao zaidi ya moja mawili yanakuwa safi. Mwenyewe anasema hivi, ukizungumzia mchezo anasema tulikuwa na mchezo mzuri kwenye michezo yetu iliyopita, hata mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na tulifanikiwa kupata alama tatu muhimu. Kwangu na wapongeza sana wapinzani wetu ambao tunakutana nao, ushindani ambao wanatuonyesha. Anasema licha ya hayo yote, lakini ni wazi bado tuna changamoto katika safu yetu ya ushambuliaji, Hasa kutokana na nafasi nyingi za mabao tulizozikosa na nafasi nyingi ambazo tunashindwa kuweza kuzifanyia kazi, tunakosa mabao mengi, lakini tumechukua changamoto hiyo na tunalifanyia kazi. Sasa naamini katika michezo inayofuata tutafunga mabao mengi zaidi, ama timu itafunga mabao mengi zaidi. Na anasema kuhusu kwa nini Makambo anaanzia benchi, naweza kusema kuwa tuna washambuliaji watatu wazuri na kwa sasa tunaanza na Fiston Mayele, lakini naamini muda utafika Makambo na Yusuf Athman watapata nafasi. Kwa hiyo ni swala la muda, kwamba maswali yamekuwa mengi pia kuhusiana na Heritier Makambo ambaye amerejea pia kwenye kikosi hicho, lakini pia Yusuf mwingine ambaye ni mshambuliaji ama mchezaji kwenye nafasi ya ushambuliaji, Yusuf Uthman. Kwa hiyo hii ni namba ya watu wengi zaidi ama washambuliaji ambao wako wengi sasa hivi katika kikosi hicho cha Jangwani. Bado kuna Yakuba Son yuko pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kocha sasa aweza kuamua afanye nini, aingie na mfumo gani, na kwenye mfumo huo atamtumia nani, nani ambaye anafiti, nani anaweza kuweza kumuofa vitu gani kwenye mchezo fulani kulingana na mfumo ambao atautumia siku hiyo. Kwa hiyo program imeanzishwa maalum kabisa sasa kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo timu inaweza ikafunga mabao mengi. Watu wanalalamika kwamba ushindi wa bao moja moja kwamba haina guarantee au ushindi wa bao moja linaweza likarudi muda wote. Kwa hiyo huenda ikatokea sare ya bao 1-1, lakini kishafunga zaidi ya mabao mawili matatu inakuwa safi, lakini inawezekana hata mabao matatu pia yakarudi. Ila safu ya ushambuliaji kocha mwenyewe amekiri kwamba kidogo bado kuna tatizo, nafasi nyingi wanazitengeneza lakini wanashindwa kuweza kuzifanyia kazi na zinapotea. Kwa hiyo mabadiliko inaenda kufanyika rasmi, na hicho ndicho ambacho anapambana nacho kwa hivi sasa Bwana Nasreddine Nabi, kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kufanikisha ama jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kupata mabao mengi kwenye kila mchezo ambao anakuwa anaucheza. Unaionaje safu ya ushambuliaji kwa msimu huu au kwenye michezo hii michache tu ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza wananchi? Je, inabamba au bado inahitaji kuweza kuongezewa vitu vingi? Big up sana kwa Arifu Salehe. Haya, Arifu Salehe, big up sana kwako. Alafu big up sana kwa Tito Bernard, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia pia kwenye taarifa zetu. Alafu pia big up kwa John Simba, John Simba, big up sana kwako. Alafu big up kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nafasi unayo pia ya kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Taarifa ni nyingi, vitu ni vingi, bado tutaendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.